Not easy.
Walielewana.
Si rahisi, but mostly huwa inafanyika tu same one. Especially kama unapata kama saa nyinyi mlipatana kama fresher, unajua sasa unaona hiyo pressure, umekuja unafika unapata nyumba wewe ulikuwa una expect hivi, alafu unapata iko juu, iko chini, like nini. So unapata iko vitu zimechange change, so mnapatana mshikane na at least mcost share hiyo, but mostly wengine after hapo hujitoa tu hiyo semester 1 ikiisha.
Hey, ni noma. Haya, so what happens if you have a girlfriend and maybe unataka akuje kwako ama
Another blunder. That's another blunder, another issue sasa.
nimeguza
Another issue and another blunder. Na sasa hiyo pia ndo another factor yenye hufanyanga hey, watu wanakosana. By the way, umeuliza good question.
Nimeguza nini?
Usijifanye tuna avoid hii nayo.
Inakuanga, si ndio?
Hii inakuanga sasa.
You have a girlfriend but you're living with a roommate. Yeah? Sasa wewe umekuwa unajua kuna wale watu wenye they just bring in the girl, alafu wanakufanya wewe you move out of the house uende ukatafute kwa kulala, rent yenye umelipa wewe pia.
Move out. Na labda ulikuwa na shughuli. Sita talk because ishainipata, but nitaongelea tu juu naijua venye huwa happen. So inakuwaga hivi. Hiyo pia ni najua naweza ongea watu, hey, kwani I'm talking out of my situation. No. It's not out of my situation, but it's an experience that I have even seen.
Ehe. Or maybe kusikia.
So kusikia na kuona pia. Sio tu ya kusikia huko mbali. So huwa inakuwa hapo sasa pia kunakuwa na shida.
Ehe.
Juu wewe unapata kwanza girlfriend, unajua the frequency yenye labda wewe uko na girlfriend, I have a girlfriend.
Eh. Eh.
But mimi maybe na take time nimlete weekend ama inakaa 4 to like inakawia, lakini mwingine naye anataka amlete kila siku kila siku.
Ehe. Ehe.
Alafu yeye akung'oe, like ukifika wewe ujikate, ufike ujikate.
Eh, juu sasa unajua utaondoka tu because you feel like you wanna give these people privacy yenye wanataka. But sasa makosa ni unamleta kwa nyumba yenu, si yako. Remember hii nyumba si yako, ni yenu.
So hiyo inaletaka shida sana sana sana. Hiyo inaleta shida kwa sababu mimi sitakuwa na kutokea kila siku. Then nyumba tumenini. Haya, alafu unapata huyo girlfriend yako maybe pia behavior zake.
Eh.
Unajua kuna magirlfriend wanakuwa na watu wa ajabu ajabu huku nje.
Eh.
Like anaweza kuwa hadi amekuja kwa nyumba yako, but amekuja kwa nyumba venye ana handle vitu, venye anatumia vitu hapo, anatumia tu vitu maybe tuseme vyombo kwa mfano. Anakuja anazitumia hapo, anaziacha chafu hivyo, nyumba anaichafua. Then ni girlfriend yako. Then next time tena anataka akuje. Hey, so hiyo inaleta shida sana.
Alafu kuna wale wazuri, anakuja anakuoshea hizo vyombo, anakufulia, anakuoshea nyumba, anakupangia kanyumba kako kanakaa vizuri.
Lakini hapo kwa girlfriend inakuwa shida na marumi wewe.
Eh.
Juu mwingine akianza kuwa mzuri sana, huyu naye pia anamuona.
Aha.
Nani atakangi mtu mzuri?
Hakuna.
Sasa unaweza pata tena sasa ndio hiyo.
Umegongewa.
Like kuna kwa kushai kuwa na maishu zenye unapata mtu alikuja kuona huyu na baadaye wakakuwa mwenye alikuwa anakuja akitolewa ndio wamepatana, like inakuanga issue sana. But hiyo issue kuihandle mimi naonaga kama mnaishi kama marumi, kama huyo girlfriend yako ako na kwake, is better muelewane, hii ni nyumba yetu. Sasa kama ni wewe kwenda, wewe enda uone huyo girlfriend huko. Then kama huyu pia aende aende, then nyumba ikue tu hapo.
So guys, tell us in the comment section, is it okay? Is it okay for your roommate to bring in his girlfriend or her boyfriend into the room that you guys are living mkiwa wawili? Is it okay? Tuambie kwa comment section because I believe wewe sasa utakuwa una
Ehe, oh, ulikuwa director anasema ukweli fulani huko nyuma, ni vizuri aisikike.
Director anasema vitu nyuma ya kamera. The good thing ni ati asikii.
Anasema ukweli fulani huko nyuma, but by the way, hizi vitu ni vitu huwa zinafanyika. Zinafanyika like saa zingine unajua unaweza pata hata kuna pia unaweza kuwa umeleta dem yako. Saa zingine pia si out of kiburi. Labda wewe huwa unaleta unaleta unaleta. Then time mimi naleta, wewe hata unakataa kujitoa. Wengine wanaamuaga, kama utajitoa basi wewe kaa hapo.
Kai wanafanya mambo yao ukiwa. Don't you think you'll be suffering psychologically?
Of course, so ni human being. Itakuwa affect like si
Hiyo nayo umesema na emotion, of course. So ni human being.
lazima tu si lazima tu utakuwa affected like.
Lazima utakuwa affected, true. It's that bad, it's that bad. So guys, tell us in the comment section how your experience was with comrades because man, people are suffering out here.
Inakuanga mbaya.
Alafu nishaiongea na dem fulani ananiambia kuna huyu dem alikuwa anaishi na yeye. Huyu msichana Walikuwa wana cost share everything, kila kitu. But now the problem ilikuwa inakujia penye udem hayuko responsible.
Like hayuko responsible in terms of
Hayuko responsible. Okay, yeye ndo ametangulia kushika nyumba.